Upendo husitiri wingi wa dhambi. Upendo huficha aibu. Upendo hauhesabu mabaya. Hata kama mtu amekufanyia mabaya, kama ndani yako una upendo, hautahesabu alinifanyia nini. Bwana asifiwe. Ndani ya upendo kuna beba roho ya msamaha. Na ndio maana Mungu alitupenda pamoja na kwamba tumemkosea. Kwa jinsi ambavyo sisi tulimkosea Mungu, kama Mungu asingevaa roho ya upendo, sisi wanadamu tungekuwa sio kusamehewa. Hivi unaonaje Mungu anakuumba? Nilikuwa ninasoma na mimi nimeanza mchakato, nimemwomba Mungu anisaidie, nataka nianze kusoma Biblia kuanzia mwanzo mpaka nimalize Biblia. Bwana asifiwe. Nimemwomba Mungu, najua shetani ana mambo mengi, ukitaka kufanya jambo fulani atakuwa anakufanya uwe busy hivi hivi, lakini mwambia Mungu hata kabla ya kuamka kitandani nisome hata nyaraka mbili. Na ukiamua inawezekana. Nakumbuka miaka mingapi ya nyuma nilijaribu hilo zoezi, nikaishia katikati, lakini niliona badiliko kubwa sana la kiroho. We soma tu, unaweza ukasoma tu kama vile unapita kama gazeti, lakini katika kule kusoma kuna vitu vinaingia. Kuna vitu vingine kwenye Biblia ambavyo wewe huvijui, viko kwenye nyaraka baadhi, kwenye mistari baadhi ambayo wewe unachagua tu. Leo nitasoma labda sura kwanza, nitaenda kusoma Ufunuo, lakini kwenye kitabu cha Mwanzo kuna vitabu vingine hujawahi kusoma, hujui hata vinaelezea nini. Kwa hiyo nimemwomba Mungu anisaidie na mimi niweze kusoma na mimi Biblia niweze kuimaliza. Kwa hiyo hebu ona, nilikuwa natafakari mstari mmoja nikaona Mungu akasema akatengeneza mtu kwa mfano wake. Sasa nilikuwa nafundishwa mimi mwenyewe tu binafsi kwamba kumbe mimi ni mfano wa Mungu, lakini wanadamu wangapi wanaelewa hilo? Wanajua sawa ni mfano wa Mungu, lakini wanajua undani kwa nini Mungu amewafanya kwa mfano wake. Amesema akaumba mtu kwa mfano wake. Yaani sisi ni mfano wake. Yaani vile unavyomuona mtu mwenzio unamwangalia, unaona Mungu ndio uhalisia wake ulivyo. Yaani Mungu yuko hivyo hivyo. Yaani sura ulivyo, macho, umbo ndio Mungu alivyo. Lakini ni mfano wake, manake kuna vitu ambavyo hatufanani naye kwa vile anavyotaka, lakini sisi ni mfano wake. Alafu akasema akampulizia pumzi yake. Sisi ni pumzi, kumbe sisi tunatembea na pumzi Mungu aliyotupa. Yaani sisi ni mfano wake na pumzi yake. Kwa hiyo ni uhalisia, na ndio maana mwanadamu akitamka kitu kinatokea. Bwana asifiwe. Kwa sababu ni mfano wa Mungu na ana pumzi ya Mungu aliyeumba. Sasa hebu fikiria, Mungu akatuumba kwa mfano wake, akatupa pumzi yake, lakini mambo mangapi tunayoyafanya ambayo sisi anatuambia tusifanye na sisi tunafanya. Lakini pia Mungu akatuweka katika bustani yake kwa upendo, sisi tukamwasi. Nazungumza upendo. Mungu hakuangalia tu yale ambayo sisi tuliasi, akaachilia upendo wa kweli, akaamua kutukumbuka tena, akamtoa Yesu ili atukomboe. Sasa neno upendo litakufanya usione ubaya wa mtu. Yaani upendo unavaa kiatu cha kutokuona huyu mtu ni mbaya kiasi gani, aliniuzi kiasi gani, alinitendea mabaya kiasi gani, alinikasirisha kiasi gani. Upendo unamchukulia kwamba yeye ni wa thamani. Na ndio maana Yesu alipopandishwa msalabani alivaa upendo, akasema wasamehe, hawajui wanalolifanya, hawajui wanayempiga, hawajui wanayemsulubisha, hawajui wanayemtukana, hawajui wanayemtemea mate, hawajui wanayemvika taji ya miiba. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Baba, wasamehe watu hao. Alibeba upendo. Lakini angekuwa anaweza kusema Baba, wananivika mimi taji ya miiba, kweli nilikuja duniani kuwakomboa, leo wananitemea mate mbele ya watu, kweli wananitukana hivi, naomba afe Farao. Kuanzia sasa hivi naomba Pilato afe. Saa ile ile Pilato angekufa. Naye Yesu alimwambia Pilato, akamwambia, au hamujui ya kwamba naweza kumwagiza baba yangu akaniletea sasa hivi kiasi cha majeshi ya malaika 12? Aliwauliza wakati wanamhoji, wewe ni mfalme wa Wayahudi, tunakuuliza wewe umenyamaza, ni mambo mangapi wanayokushuhudia hawa watu? Yesu alivaa bado upendo, akasema hamjui ya Muomba baba yangu akanitumia zaidi ya majeshi 12 ya malaika. Alikuwa na uwezo, na ndio maana alipofika pale bustanini, walipomfuata kule mlimani, wanamtafuta, sauti yake tu alivyouliza mnamtafuta nani? Walivyomjibu Yesu Mnazareti, wakaanguka chini wote kwa kihoro. Kwa hiyo alivaa upendo. Sasa mwanadamu akikosa upendo ndani ya maisha yake, ni afadhali ukutane na mnyama porini, anaweza akakuhurumia, au ukakutana na shetani lenyewe likija ukalikemea kwa jina la Yesu likaondoka, kuliko mwanadamu aliyekosa upendo. Kwa hiyo upendo ni kiungo kikubwa cha kanisa na wanadamu. Kanisa likikosa upendo haliwezi kuendelea. Kanisa likikosa upendo, na hata ungenena kwa lugha za malaika na wanadamu, hata ungehamisha milima uihame kutoka kwenda kule, Yesu anakuambia kama moyo wako hauna upendo, wewe si kitu chochote mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo fuatilieni. Lakini ninalotaka pia kusema, hebu tusikubali kuendelea kubaki hivi. Tunaomba Baba utusaidie ile spika iweze kupona ili tupeleke uinjilisti. Jamani, sasa hivi dini sio kukusanyika kujaa kanisani, dini ni uinjilisti. Na ndio maana mnamuona huyo binti Lili yuko bize. Wewe unaweza kumuona hivyo anasoma, yuko bize kupeleka uinjilisti. Yaani kiu yake ni kutaka kuona watu waokolewe. Na wewe kiu yako tamani kuona watu wengine wanaokoka, na wewe unazaa matunda. Tutaenda kuonyesha matunda. Kuna wakati unakuja kuhubiri kwako utatakiwa uonyeshe matunda yako uliyoyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Nilisahau hayo kwenye matangazo, nimeona niyaseme kwa sababu kuna watu baadhi hatukuwaona. Na Lightness sikumuona, sidhani kama tangu tumeondoka amekuja. Hajaja. Ni wa kumwombea. Alinipigia simu Mama Moni asubuhi, akanambia kuna mtu alimtumia message akamwambia Laiti anaumwa, lakini anapiga hiyo namba ya huyo mtu haipatikani, na hizo namba za Laiti zote hazipatikani. Kwa hiyo ninasubiri tumuulize baadaye, amefuatilia amejua, kwa sababu hajamuonyesha mtu mahali anapoishi. Sidhani kama kati yenu hapa kuna mtu anajua Laiti anaishi. Tuulizane, maana hawa vijana hawa Joshua na wengine wanajuana. Unaweza ukawa wewe kuna jambo ulijui lakini wao wanajua. Labda tuulizane nani Elia, Joshua kina Pendo. Wewe ukitaka kujua mambo ya Joshua muulize Pendo, ukitaka kujua mambo ya Elia muulize Pendo, ukitaka kujua mambo ya Joshua muulize Elia, ukitaka kujua mambo ya Elia muulize Joshua. Wanajuana vizuri. Sasa labda tuwaulize wenzetu, mnajua taarifa za Light, labda kuna mahali anakaa, mnaelewa? Hakuna anayejua. Suzi hakuna. Basi mwekeni kwenye maombi. Maana mimi amenipigia simu Mama Moni asubuhi, akaniambia nimetumiwa message hapa kwenye simu yangu imeingia. Huyo mtu ameniambia Laiti anaumwa. Na kama anaumwa, nimepiga hiyo simu ya huyo mtu aliyenitumia message haipatikani, na nimepiga namba za Laiti zote hazipatikani. Kaambia mimi sina taarifa yoyote na wala sijapokea message yoyote na wala sijui anapokaa. Sasa bahati nzuri dada yake anasema kuna siku moja alikuwa anapita Kariakoo, alimuonyesha.